E bana, mambo vipi? I hope uko fine kabisa by the way, sio? E bana, kitu ambacho ukijui ni kwamba tunahitaji tujue kuhusu mapenzi. Mapenzi yana ladha gani hivi, sio? Mapenzi yana vitu gani? Je, kuna kitu kingine kitamu kupita mapenzi au mapenzi ndo kitu? Lakini pia unaweza ukaacha comment yako hapo down. Hivi pesa zinamaliza matatizo au matatizo yanamaliza pesa? Comment down itakuwa unyama kabisa. Niko na Ronta behind MSC, tukatujadili hivi kitu gani ni kitamu zaidi. Mambo
Poa.
mpendeza hivyo,
Kawaida yangu. Yeah.
shungi fulani hivi unyama.
Ndo hivyo kawaida.
Kuna mapenzi na kuna penzi. Mapenzi ni nini na penzi ni nini?
Mapenzi ni yani mapenzi ni kupenda, unaweza kumpenda mama mapenzi, kumpenda mama baba, lakini penzi ni kati ya watu wawili, jinsia tofauti.
Penzi. Okay. Sasa mimi nataka nijue bana Ronta leo, hivi kuna kitu gani kitamu kuliko mapenzi?
Mi naona mapenzi ndo matamu zaidi, afu mengine yanafuata, kwa sababu hadi kwenye vitabu vya Mungu hivyo vipo.
Okay. Kwa kitu cha kwanza zaidi kwa utamu hapa ni penzi. Mapenzi ni matamu sana. Kwa nini yanakuwa matamu?
Sijajua ni kwa nini, ila ni matamu pale utakapompata mtu ambaye anakupenda, lakini ni machungu pale utakapompata mtu ambaye sio sahihi kwako. Ila ukimpata sahihi, mapenzi ni matamu of course.
Hususan lile tendo, na lile tendo tufananishe na kitu gani? Raha za lile tendo tufananishe na kitu gani?
Lile tendo huwezi ukafananisha na kitu chochote, kwa sababu naweza niseme lile tendo ni kitu automatically. Yaani ni kitu automatic, kwa hiyo huwezi ukafananisha na kitu chochote. Yaani sawa na maji, ukasema maji yana ladha gani?
Okay.
Yeah.
Hivi ngoja, kwa ambao hawafahamu sasa, ambao hawafahamu vizuri about love. Yeah, wakati wa lile tendo linafanyika, mwanamke akiwa anaitika na ile miguno huwa inakuja automatic au ni ile anakuwa ameitafutia engo fulani aifanye au inakuwaje?
Mimi ninavyojua kuna baadhi inakuja automatic, kuna mengine tu naweza mwenyewe tu nikaamua yani. Hivyo. Kuna ingine tu inakuja yenyewe tu.
Wakati wa tendo, mwanamke ambaye anafanya tendo huku ametulia na mwanaume ambaye anafanya huku anaongea, yupi ambaye huwa anafanya surprise sana?
Kwa upande wangu mimi napenda mwanaume anayeongea.
Kama aongee vitu gani sasa wakati?
Ni kwamba labda anakupenda hivyo, yani uniongelea mimi. Yaani sio kwamba anafanya tendo afu anapiga anaongea na mtu mwingine, anaongea vitu vingine tofauti na vitu vinavyonihusu mimi ambaye nipo naye. Hivyo sio.
Okay. Hivi wanawake wapo aina nyingi sana. Kuna wanene, kuna wembamba, like mwembamba. Vitu kama mamisi kama nyie. Hivi kwa fikra zako unahisi wanaume wanaenjoy na wanawake wa aina gani?
Mi sijui, labda ningekuuliza wewe mwanaume. Labda wewe unapenda mwanamke mwembamba au mnene? Nikuulize wewe, sababu mimi siwezi kumsemea mwanaume.
Bwana wenzangu, kuna wale wana kaloo fulani ka Harmonize. Harmonize tunajua vitu vyake. Lakini kuna watu wana kaloo pia ka Diamond. Kwa hiyo fresh wanangu, tunajijua sisi ambao tuna kaloo ka Harmonize na ambao tuna kaloo ka Diamond, tuna vitu vyetu mashallah. Kwa hiyo sijui wewe niambie hapo chini kwenye comment, hivi wewe uko upande gani? Una kaloo gani? Kaloo ka Diamond Platnumz, unataka vitu fulani vyembamba, au una kaloo ka Harmonize? Hatari na nusu, sio? Ya, nadhani mimi watanizungumzia wenzangu kwa sababu tupo kundi kubwa la watu. Kwa nyie mnapenda mwanaume wa aina gani? Je, mwenye six pack au mibonke na vitambe nene?
Sijajua, ile mimi kwa upande wangu napenda mwanaume mnene.
Mnene. Nafikisha kileleni kweli?
Vizuri tu. Kwani utofauti wa mnene na mwembamba ni nini?
Ah, unakuta mnene labda nguvu zinakuwa ile si mwili mkubwa anatuchelewesha kufika hata mwezi wa 12, unatembea taratibu.
Hamna. Kila mtu na maumbile yake, na hiyo kufika ni kila, yani ni mwanaume na mwanaume. Kwa sababu anaweza kawa mwembamba na kawa hamna kitu. Na akawa mnene anaweza. Mimi kwa upande wangu napenda mwanaume mnene.
Okay. Kissing inavutia sana.
Yeah, kisi inavutia ndio.
Okay. Touching labda na kissing kipi ni kitu cha kwanza?
Kisi.
Kissing. Okay. Mara ya mwisho ulifanya kissing kwa muda gani? Ulitumia muda gani?
Mi kila siku nampiga kisi mtu wangu.
Ah, sasa okay. Kiss unaweza ukahimili nalo muda gani? Dakika ngapi?
Yaani hata nusu saa tu.
Sasa
No, nusu saa.
dakika ngapi?
Dakika moja tu.
Dakika moja enough. Okay. Hivi mtu anaweza akafanya kissing akaridhika?
Inawezekana akalizika. Yaani inategemeana upo na mtu wa aina gani. Unaweza ukafanya kiss kwa mtu ambaye umpendi, lakini ukifanya kwa mtu ambaye unampenda inawezekana.
Okay. E bana, noma sana. Tuseme time hii hapa we cut off, lakini next time tutakuwa na mengi sana ya kuendelea kubang right here. Kumbuka kudrop comment yako hapo chini, kwa kizazi kinoma noma, usio bana. Kumbuka mapenzi ndo ambayo yamechukua asilimia nyingi sana. Kwa hiyo when we talk about love we talk about everything. Kwa hiyo kama wewe ni muumini wa love, basi endelea kudrop comment yako hapo down, itakuwa kizazi sana. Mimi naitwa Wizo wa watu mwana pevembela maga mpela gene kufika tule manyagi mwene kuko. Niko na Ronta, Ronta mame Ronta. Tuko hapa bwana kwa ajili yako. Nyuma ya kamera mwanangu kabisa naitwa Eli Mnyama. Kumbuka Mbwene Cargo Dar es Salaam Tanzania yupo kwa ajili ya kusafirisha mizigo yako, itakuwa unyama kinoma noma.